Kwa timing hapana. Kwa timing Yanga wamebugi kwa sababu kiuhalisia ukienda kumpima Gamondi kwa performance haja underperform. Kupoteza michezo miwili wala sio issue, kwa sababu pia hata ambaye anaongoza ligi kwa sasa kuna tofauti ya pointi moja tu kati ya aliye juu na Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia, labda kama kuna vitu vingine vya ndani wameweza kuvitumia kama vipimo, lakini kwa performance ya timu haiwezi kutosha kumfukuzisha Gamondi kwa sababu cha kwanza, kama timu inatetea ubingwa wa ligi mpaka sasa Yanga wanashika nafasi ya pili, anaongoza ligi kawapita Yanga pointi moja. Kwenye michuano ya kimataifa ya Champions League Young Africans Gamondi msimu uliopita aliwafikisha robo finali. Sasa hivi tunazungumza Young Africans walishafuzu kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama ingekuwa ni malengo ya msimu, let's say ungeweza kusema Gamondi, tunataka ubingwa wa ligi kuu, tunataka semi-final ya Champions League Afrika, tunataka fainali uchukue tena ubingwa wa kombe la FA. Kwa hiyo tungekuja sasa hivi kwenye kumpima, tungeanzia kwenye ligi, tungeona margin ya anayeongoza na yeye ni tofauti ya pointi moja, bado kuna mechi zaidi ya 20 zinakuja. Lakini pia tunaenda kuangalia kwenye upande wa mechi za kimataifa. Kama target ya Yanga ilikuwa ni kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa msimu huu, mpaka sasa washafika hatua ya makundi, Gamondi kawapeleka wakiwa na clean sheet. Hilo la pili. La tatu, unaenda kwenye kombe la FA. Mashindano ya kombe la FA bado hayajaanza. Pia Gamondi ndo alikuwa kocha wa mwisho kushinda kombe la FA Tanzania. Kwa hiyo ziko sababu nyingi ambazo kiufundi ukizipima Miguel Gamondi alikuwa hastahili kuondolewa Yanga kwa sasa, isipokuwa kama kuna vitu personal ambavyo ameingia kwenye conflicts na viongozi wa club, that's fine, kwa sababu kuna nyakati ambazo hata barani Ulaya nakumbuka kocha kama Rafael Benitez amewahi kuondoka Real Madrid, hakuwa na performance mbaya ya timu, ni issue personal za kwake na management ya Real Madrid. Kwa hiyo kwenye swala la timing hapana, kwa sababu Yanga naamini walistahili kuendelea kuwa na Gamondi kwa sababu timu sasa hivi ilikuwa iko kwenye maandalizi, wanajiandaa na mechi inayokuja ya ligi ya mabingwa ya kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan, na hiyo ingeweza kuwa mechi ya kwanza kuiona safari ya Miguel Gamondi, anaweza kuwafikisha Yanga nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, Young Africans walikuwa wana haki ya kumfukuza kocha, lakini sio kwa wakati huu, kwa sababu mpaka sasa hakuna kitu ambacho kwenye malengo yao Gamondi ameshindwa kuwatimizia. Alitetea taji msimu uliopita la kombe la FA ambalo kocha aliyepita Nabi alilichukua, ametetea ubingwa wa ligi kuu. Yanga msimu wa mwaka juzi wamecheza fainali ya kombe la shirikisho, yeye kawapeleka hatua ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo so far so good kwa Miguel Gamondi. Ukipima performance yake ni kocha ambaye winning rate yake ni kubwa kuliko ambavyo watu wanaweza kumjudge kwa performance, lakini kama ana issue zake ambazo ziko nje ya masuala ya mpira, hayo yeye na viongozi wanaweza wakawa wana taarifa zaidi kwa nini wameachana naye, lakini kwa performance still Gamondi anabaki kuwa kocha bora kwenye ligi yetu tangu amekuja mpaka sasa ambapo anaondoka. Viongozi wa Yanga kama wamemfukuza Gamondi kwa sababu kapoteza mechi mbili mfululizo dhidi ya Azam na dhidi ya Tabora United, basi watakuwa ni wakosefu wa subira kwenye mpira wa miguu. Mpira wa miguu sio chumvi ukitia kwenye mboga unakolea hapo hapo. Mpira ni mchezo unaohusisha mchakato na kupoteza. Timu yoyote inapoteza duniani, hata uwe timu bora kiasi gani lazima utapoteza, lakini tunaangalia mazingira, umepotezaje hizo mechi? Nitakupa mfano. Mechi dhidi ya Azam FC, Young Africans walipata kadi nyekundu dakika za mapema kabisa, kabla hata dakika 30 za mchezo hazijatimia. Yanga wa command down dhidi ya Azam FC. Hapo unaweza kumjaji vipi mwalimu? Kafungwa na timu yake ilikuwa ina wachezaji pungufu, utakuwa unamuonea. Twende kwenye mchezo wa pili, Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Tujiulize, Yanga alikuwa anawakosa key players wangapi? Kwenye eneo la ulinzi Yanga walikuwa hawana Ibrahim Abdullah Bacca, walikuwa hawana Dickson Job. The only typical center back alikuwa ni Nondo Mwamnyeto. Unaweza vipi kumjaji huyu kocha kwamba wachezaji wake ile mechi wamepoteza kwa sababu ya uwezo mdogo? No, ni kwa sababu wachezaji ambao wanacheza kwenye hayo maeneo key players wamepata majeraha. Kwa hiyo sijaona sababu ambayo iko wazi kwamba pengine Gamondi alizidiwa kimbinu au kiufundi ndio maana akapoteza mechi mbili mfululizo. Ukienda kupima katika kila mechi utaona alikutana na situation ya tofauti. Anzia mechi ya Azam alipata kadi nyekundu tena ya beki wa kati Ibrahim Abdullah Bacca, miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa na outstanding performance tangu ameanza kuaminiwa na Gamondi. Lakini nenda kwenye mechi ya pili alikuja kupoteza dhidi ya Tabora United. Angalia mazingira ya magoli yalivyofungwa. Magoli yamefungwa kwa aina gani? Ni timu imeshuka ubora au kuna wachezaji walikuwa hawawajibiki? Na hivi vitu vingi ndivyo watu wengi wana confuse.
Kuna watu wana mjadala wamekuja nao wanasema Yanga imeshuka ubora, lakini mimi ni kuna kundi jingine ambalo mimi ndio ninaishi nalo hilo kundi jingine. Fikra yetu ni kwamba Yanga kuna wachezaji wameacha kuwajibika ipasavyo, ndio maana timu imepoteza mwelekeo kwenye hizo mechi mbili mfululizo. Lakini ukiangalia timu still inacheza kwenye pattern, kwenye njia zake, timu inatengeneza nafasi, watu wanashindwa kuziconvert. Gamondi ingefika wakati timu inashindwa kutengeneza nafasi za kufunga, clear and obvious, ningesema Gamondi amekuwa mfinyu wa mbinu, mbinu zimeisha. Lakini timu inatengeneza nafasi, inacheza kwenye rhythm ile ile, wanapiga pasi nyingi mpaka kufika golini, wana control tempo ya mchezo. Hivyo vitu haviwezi kumjaji ubora wa Miguel Gamondi. Lakini angalia mazingira ya magoli matatu yaliyofungwa dhidi ya Tabora, yalifungwa kwa sababu kocha ameishiwa mbinu au kwa sababu wachezaji baadhi yao walikuwa hawawajibiki. Kwa kuna wachezaji wengi hawawajibiki, likes of Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama. Ukiangalia mechi dhidi ya Tabora, kuna nyakati ambazo timu inashambuliwa, kuna wachezaji wanatembea kina Max, kina Pacome Zouzoua. Kwa hiyo hapo unajua kumbe timu ina wachezaji ambao kwenye baadhi ya mechi walikuwa hawawajibiki, lakini still quality ya timu iko pale pale. Leo hivi ukiniuliza timu yenye ubora Tanzania kwenye ligi yetu ni timu gani? Nitakwambia ni Young Africans. Lakini tunakuja kwenye aspect ya wachezaji kuwajibika. Hilo ni eneo jingine ambalo wachezaji wa Yanga wengi, baadhi wanawajibika, baadhi hawawajibiki, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri una uwezo kama mwalimu kuwarudisha wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi, ukazungumza nao kwa nini hamwajibiki, wakakupa kama kuna changamoto ziko nje ya uwezo wao ili zitatuliwe. Kama ziko ndani ya uwezo wako mwalimu unazitatua kwenye uwanja wa mazoezi, lakini kumjudge kocha kwa mechi mbili tu, hapo amemkosea sana Gamondi, na professionalism haifanyi kazi hivyo kwenye mpira. Pep Guardiola pale Manchester City, fikiria uwekezaji walioweka pale, zaidi ya paundi bilioni 1 Manchester City wamespend kwenye kukitengeneza kikosi chao kwa muda wote alikuwepo Guardiola. Lakini juzi hapa Manchester City wamekwenda mechi tatu mfululizo hawajapata ushindi hata mechi moja, tena wanafungwa, na still wanaye kocha yule yule Pep, wanaamini ana uwezo wa kufanya kitu kilicho bora zaidi kuliko nyakati zilizopita. Kwa hiyo nafikiri sisi kwetu tunapenda sana matokeo, lakini huwa tunasahau kujiuliza hawa makocha haya matokeo wanatengeneza vipi? Kwa sababu mimi naamini duniani hamna mtu ambaye anatamani timu ishinde kama kocha, kwa sababu timu ikishinda ndio namna ambavyo yeye kibarua chake anavyokipalilia kinaendelea kuwa salama. Sasa timu isipofanya vizuri hawezi kocha kufanya kwa makusudi.
Mimi nashukuru sana.